Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Mimi naomba nianze kwa kuwashukuru sana wafanyabiashara wazalendo wazawa walio kwenye makundi yote kuanzia mama ntilie, wamachinga, watu wa kipato cha kati, kipato cha juu, wakiwemo akina Shubashi pamoja na mwenyekiti wao ndugu yetu Balozi, kwa kazi nzuri kubwa ambayo wameifanya. Kutoa ni moyo, sio tajiri. Kwa kweli, kwa namna moja au nyingine, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni washukuru mno ambao mmeguswa na kuamua kuliona jambo hili si tu jambo la serikali bali ni jambo la jamii yote kwa ujumla, na hatimaye kuishika mkono serikali kupitia waziri wetu mkuu, waziri wetu wa afya, na sisi wana mkoa wa Dar es Salaam tumepata huduma ya vifaa hivi. La pili, naomba kuishukuru sana serikali chini ya uratibu wa waziri mkuu ambaye ni mwenyekiti wa kamati aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kushughulikia tatizo hili kubwa la kidunia. Najua ni kazi ngumu yenye changamoto nyingi, lakini kwa maelekezo yake, vikao vya usiku na mchana, na hatimaye tunaendelea vizuri. Jambo la tatu, naomba kuwashukuru sana viongozi wa dini wa madhehebu yote kwa kazi kubwa wanayoifanya kuliombea taifa na kuombea Watanzania kuhakikisha kwamba tumeshinda hii vita ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa nini naendelea kuwashukuru viongozi wa dini? Hivi tunavyoongea leo, madhehebu karibia yote wako kwenye mfungo wakiomba Tanzania Mungu atuepushe na balaa hili la ugonjwa wa corona. Na maombi yao hawa viongozi wa dini na waumini wote yanajibu. Na ndio maana tumemsikia waziri wetu wa afya ametoa takwimu ambazo kwa kweli zinatoa matumaini ya kwamba sasa idadi ya watu waliopona wameongezeka kutoka ile namba tuliyokuwa nayo, hatimaye na leo tumetangaziwa wengine wawili, maana yake tumefika almost karibia watu watano ambao wanarudi majumbani mwao kuendelea na shughuli zao. Lakini katika hilo hilo takwimu zinaonyesha ongezeko huwa ni kubwa sana huko duniani. Lakini sisi tumlipe nini Mungu ambao mpaka leo hii bado tunacheza kwenye namba 24? Na kwa siku 4 mfululizo ukiacha ile ya jana, Dar es Salaam tulikuwa hatuna maambukizi mapya. Katika watu takriban milioni 6 unakuja kusikia tangazo la kwamba kuna mmoja ameongezeka. Ni jambo la fahari la kumtukuza Mungu wetu. Kwa hiyo naendelea kusema katika jambo la tatu, viongozi wa dini, waumini wa madhehebu, tukazane katika kumuita Mungu, nina uhakika anajibu. La nne, nina kila sababu ya kumshukuru Waziri Ummy. Tumekuwa naye kwa siku kadhaa tukifanya kazi pamoja usiku na mchana, tukishauriana, tukitiana moyo. Kazi hii sio kazi rahisi. Na mfahamu tu, watu walioko hostel ya Magufuli sio watu maskini kwa kiwango kile. Unajua mtu aliyesafiri kwenda nje wana elimu, wana pesa, wana exposure, wana network. Sasa kuna wakati mwingine wanapiga simu na watu wanalaumu Makonda ndio kaamua kutupeleka hostel ya Magufuli. Nasema ndiyo, kwa kipindi hiki acha unilaumu. Acha nibebe mzigo wa kulaumiwa na kuonekana sifai, hasa kwenu nyinyi watu ambao mmezoea kuishi maisha mazuri, lakini ni waokoe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Jambo hili wataalamu wetu wametuambia tukicheza nalo madhara yake ni makubwa. Kwa wakati viongozi wa dini wanafanya kazi yao, wakati wataalamu wetu wa afya wanasimamia majukumu yao ya kitaalamu, na sisi kwenye upande wa ulinzi na usalama, ukishaingia Mabibo hostel, nani Magufuli hostel, kwamba nimekabidhiwa na Wizara ya Afya, huyu akae Magufuli hostel, hutoki. Kwa nini hutoki? Kazi yangu ni kukulinda uwepo pale. Walipata fursa ya watu, wametuaibisha. Tumepata fedhea kumuona mtu mwingine anaonekana Iringa, mwingine wanaonekana usiku kwenye klabu. Mlipewa huo uhuru. Rais Magufuli hakumfungia mtu, alitoa uhuru wa watu kuchagua hoteli zao. Tarehe 23 alivyosema, 24 watu wakawa wanachagua hoteli zao. Na tuko na zaidi ya hoteli 30 na kitu hapa. Lakini matokeo yake usiku mko kwenye supermarket, mko kwenye masoko, mko kwenye bar, mnahatarisha maisha ya Watanzania wengine. Tunapowataka Watanzania wafanye kazi, ina maana ya kwamba tuna jukumu la kuwalinda pia wafanye kazi katika mazingira salama. Kwa naomba tuelewane ndugu zanguni. Hatufanyi kwa nia mbaya, hatuwakomoi, lakini tunapambania uhai wa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, mkiwemo na nyinyi wenyewe mliotoka safari na kuingia kwenye nchi yetu. Tunajua ni wazima na tunawaombea muendelee kuwa wazima, lakini tushikaneni kwa umoja wetu. Changamoto zipo, tunakiri mapungufu, tunayafanyia kazi. Tumeanza jana, Leo mpaka kuja kufika kesho, mambo yote yatakaa vizuri na wote mtapata huduma. Na ndio maana naendelea kuwashukuru wadau, na msichoke watu kujitokeza. Endeleeni kujitokeza ili tuhakikishe kwamba jambo hili linakamilika. Mwingine anaweza kafika hatua akasema, kwa nini mnaomba misaada kwa watu? Serikali kwa nini msichukue kila kitu? Jamani, serikali yenu ya Dr. John Pombe Magufuli, mgonjwa anapotambulika kuwa yuko positive, kila kitu anahudumiwa, haombwi hata shilingi 100. Hivi tunavyoongea, Waziri Ummy na timu yetu ya mkoa tunajenga jengo jingine kubwa Mloganzila. Maana yake ni nini? Tuna senta ya Temeke, tuna senta nyingine Mloganzila, na tunajenga kwa gharama za serikali. Vifaa vinanunuliwa kwa gharama ya serikali. Hiki tunachokiomba ni kile cha kuwezesha yale mazingira, mambo mengine yaweze kwenda kama ambavyo inatakiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Lyimo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.